Vipi, mambo vipi everybody, mimi naitwa SchampsTZA na kama kawaida hii inaitwa Bongotainment, na leo tumebarikiwa kuwa kukutana na Mnyamwezi kama mnavyojua katika kipande katika mziki genre ya mapiano. Sasa hivi tumebarikiwa Mnyamwezi mmoja ambaye kila kiwanja atachoingia utasikia madude yake analia pale. Juzi kama jana, kama umefuatilia katika Insta story yangu nimepandisha pale, kuna teaser ambayo ameitease Chino Wanaman, ngoma yake inaitwa Blessing. Chino Wanaman, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza kabisa hongera bro, show yenu ya juzi ya Wanaman Experience ilikuwa imeenda poa sana, mmeua sana mule, mmetusurprise kwa kifupi. Hatukutarajia, si wenyewe hatukutarajia kwamba tunawaaminia, lakini hatukutarajia kwamba mtafanya Unyamwezi kama ule. Siri ya mafanikio ni nini Chino Wana?
Sema mafanikio ni juhudi tu na jinsi ya kuendelea kutreat mashabiki wako na kazi yako binafsi pia ndio inaweza kusaidia kuleta mafanikio yoyote. So that's why sisi tumeweza kufanikiwa hiyo na kuenda sawa na mashabiki zetu na kila kitu kwenda poa. Ndio umeona watu wakajitokeza kutosha. Yes. Na ukizingatia mwezi huu ni wa pili.
Yes.
So unajua ada ndio imetoka kutoka, lakini watu wamekuja kutosha.
Of course, si ya mafanikio ni juhudi kama Chino Wanaman alivyotuambia hapa. Sasa Chino, leo bwana, mimi nina maswali yangu matano ambayo na ningependa unipe majibu yako kwa ufupi sana. Yaani maswali yangu yatakuwa ni mafupi na utanijibu kwa ufupi sana. Maswali yangu ni matano tu, sitoenda zaidi ya hapo. Swali la kwanza, Chino Wanaman, ni kitu gani ambacho unapendaga sana kukifanya katika spare time yako, yani muda wako ambao umemaliza mambo yako, umechill tu mwenyewe, ni vitu gani ambavyo unapenda sana kuvifanya vinakupa furaha?
Kucheza game, ya story na wanangu. Unajua mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye wanangu kwa sababu ndio watu ambao wamenisaidia.
Yeah, we can see, we can see.
Mimi nimesaidiwa na washikaji tu mpaka kufika hapa. Si hamna hata chembe ya ndugu yangu yoyote ambaye alihusika na mafanikio yangu na kufika hapa. Kwa mara nyingi na feel sana washikaji, napenda kuchill nao, ndio maana naona kila kitu.
Yo, ni mtu gani maarufu? Tunajua sasa hivi Chino Wanaman umekuwa blessed, una date na mwanamke mzuri, tunamjua, tunamfahamu girlfriend wako, japokuwa sio sana unapenda kumweka wazi, lakini mara kadhaa tumekuona naye. Wakati unakuwa Chino, kabla hujawa star, ni mtu gani star ambaye ulikuwa unatamani sana, yani ukimuona unasema da, I wish one day nije kutoka naye, yani star gani ulikuwa unamcrush?
Wengi wengi, Linah, Uwoya, Recho, Recho. Wengi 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 wengi. Si unajua hao ni watoto wazuri afu wanaimba vizuri. Kwa mwanaume yoyote lazima uwe na dream fulani unaiona kipindi uko na
Yeah, of course, wanavutia. So ukiambiwa ujielezee Chino sasa hivi kwa kutumia maneno matano, yani tumia tu maneno matano ambayo yatamdescribe Chino moja, yani kwa ujumla utatumia maneno gani?
Hiyo ngumu sana, mimi sio mkemia mkuu. Haya masuala ya kielimu, mimi sina elimu hiyo kubwa.
Mimi sasa hivi ukiniambia nijielezee kwa kutumia hata maneno matano, neno la kwanza nitasema SchampsTZA ni mchapakazi, ni mtu mwenye heshima, ni mbunifu. So wewe kwa kutumia hizo hints ambazo nimekupa hapo,
Kama akili imebasi. So,
hiyo Chino anaiskip hiyo. Tunaenda swali la nne, unapenda kuangalia movie Chino?
yeah.
Movie za aina gani ambazo sana sana ukipenda ukichill unapenda kuziangalia?
Ama za kizamani mapanga yale na nini, mapanga yes, kama hizo.
Wa China wale watu wa Korea, wa China.
Hata wazungu lakini zinakuwa zile zamani.
So far tumeona kazi zako zimekuwa zikienda viral sana, kama nilivyokuambia, hauwezi ukapita kiwanja ambacho watu wanapiga mziki, pub hizi club, usikute ngoma zako zinalia. Unajiona wapi katika miaka 5 ijayo? Kwa sababu ni muda mfupi tu ambao umeweza kukubariki na ngoma zako chache, lakini hizo hizo chache kila sehemu zina burst, zina blow. Baada ya miaka 5 unajiona wapi Chino?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najiona mbali sana sana sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutia wepesi kwa sababu changamoto zinazidi kujitokeza kila siku, lakini naamini tutashinda kwa uwezo wa Mungu.
So Chino sasa hivi amekuwa akirelease ngoma zake, lakini before Chino alikuwa ana dance. Kuna vitu viwili ambavyo mimi huwaga vinanitatiza sana mimi na washikaji zangu ambao tukichill maskani. Ukiangalia kwenye biography za madansa kadhaa utakuta zimeandikwa pale choreographer, wengine wanakuwa wamejiandika madansa. Hivi vitu viwili mimi vinanitatiza sana leo, kwa sababu nimekutana na Chino ambaye ongelea game ya dance, Chino yupo hapa. Hivyo vitu viwili kati ya dancer na choreographer, wewe binafsi unakuwa unaelewa nini hapo tofauti yake?
Bako. Unajua hizo ni swaga za mtu ambaye anapenda kuzitumia, na choreography inamaanisha mtu ambaye anaweza kutengeneza step, ana create kitu au sio anakitengeneza na kinakuwa. Kwa mara nyingi watu wanapenda kuandika hivi kwa sababu ya kuwasaidia katika business zao. Hata mtu anapotaka kufanya naye kazi ajue kwamba huyu anafanya hichi na hichi mwenyewe.
Anabageni naye bei nzuri, hata kama hajui kutengeneza atamtafuta mtu mwingine atamsaidia kutengeneza, lakini ili mradi kapata mchongo wake na kaingiza hela nzuri.
Kama tulivyosikia kutoka kwa Chino, yani choreographer ni mtu ambaye anabuni step zake mwenyewe, yani akikaa anatengeneza step, alafu anakuja sasa madansa wanapita nazo zile step. Chino Wanaman ni choreographer, sina shaka katika hilo, ametuprove katika hilo kitu. Kwa kumalizia, Chino Wanaman ametease ngoma yake ya Blessing, ni ngoma poa sana, yani mwenyewe atatuambia hapa itatoka lini hiyo ngoma, itapatikana katika platform gani, lakini bonge la dude, nenda kwenye Instagram yake pale ameitease, utaiangalia. Stay tuned muda wote kutoka sasa hivi ngoma inatoka. Blessing inatoka lini Chino?
Jumatatu.
Jumatatu tumesikia hapo. Chino Wanaman, big time bro.
Saluti.
Blessing, Mungu aendelee kubariki.